Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na kutafuta tumekutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU, mwanadada Zuhura. ZUCHU bana ameweza kuposti picha zake hapa kwenye page yake ya Instagram. Nadhani ni ujio wa kitu kipya, huenda kuna kitu kipya kinakuja. Lakini issue kubwa sio picha hizi, ila watu nakwambia ZUCHU ni mzuri. Makeup ambayo ameipiga amependeza kweli kweli, na wasema kweli Diamond ndio maana sometime huwa anapagawa na huyu mtoto kwa sababu kanabadilika badilika kila wakati. Kuna wakati kanakuwa vile katoto kama mbele kanakuwa ni kazuri kakuvutia. Naona pia hapa kina Wema Sepetu, kina Juma Lokole, Mashalavu na wengine wengi wamekuja kukubali kwamba huyu mtoto kiukweli ni mzuri. Huyu mtoto jamani ni mzuri, ila watu wenye wivu na chuki watasema kwamba hana uzuri wowote, wala havutii kwa chochote. Lakini kwa haraka haraka sisi watazamaji tunaangalia kwa jicho la roho, jicho la ndani, tunaamini huyu mtoto ni mzuri. Ameweza kuposti picha zake akiwa amependeza. Naona sasa hivi ameshaamua kuweka na kipini kwenye pua, anaishi kimambele zaidi. Lakini kuna watu pia leo, watu wa dini, unajua hawakosekanagi wale wazee kusema kwamba tunakuelekea ni wapi? Wewe dunia unajiwekaje hivyo mtoto wa Kiislamu? Inakuwa sio vizuri, sifanya hiki na kile. Unajua zile mambo kama hayo huwa hayakosekani. Mwanadada ZUCHU ameweza kuposti picha zake hizo safi akiwa amependeza, lakini pia na kishort clip cha sekunde kama moja hivi. Unamuona mtoto amevaa meno yake yale, unaambiwa vitu ambavyo kavivaa hapo ZUCHU, ukipewa wewe basi ni kodi ya miaka 5. Kwa wale watu ambao wanalipia vyumba 50,000, kwa sisi ambao tunalipia shilingi 15,000, 20,000, basi utakaa hata miaka 40. Vitu ambavyo kavivaa ZUCHU hapo, miaka zaidi ya 60, miaka zaidi ya 70, unakulaga tu maisha bila kudaiwa kodi. Sasa ZUCHU ameweza kuposti akasema kwamba hani, Wema Sepetu akasema kwamba nakupenda sana ZUCHU wangu, nakupenda sana ZUCHU wangu. Wewe kwamba he makubwa, basi kwamba Wema unampenda ZUCHU wakati we pia ulikuwa unazagamliwa na Diamond, kwani huoni wivu? Jamani, ashapita sasa ZUCHU. Wema Sepetu anazagamliwa na Diamond miaka 2015, 16, 17 huko mbali mno, 14, 13, yani mbali. Alafu leo hii bado nyinyi mnazungumzia hizo story. Kwa kweli mnakuwa mpo hamko sahihi. Sasa mzungu wa roho Wema Sepetu nakupenda sana, hajawahi kuwa na wivu na mtu, yani yeye akikupenda anakupenda kweli. Wasi kama unacheka nini kwa mfano, asijui hata anacheka nini. Wasi kwamba wewe bosi leo umewaka kweli kweli, ile mbaya, umependeza sana ZUCHU. Juma Lokole akasema kwamba nakupenda sana ZUCHU wangu. Wasi kwamba utaua wewe ni mzuri sana. Huyu ni Mashalavu akamwambia utaua wewe ni mzuri sana ZUCHU, hakuna wa kulingana na wewe. Wasema kwa kweli leo katisha, kapendeza sana. Wasema acha kumnafikia mwenzio, Mungu anakuona, hana uzuri wowote. Wasema kwamba Mashalavu acha kumdanganya mwenzio, ZUCHU sio mzuri, hana uzuri huu ambao mnamsifia, hana uzuri huo kabisa. Mimi nakataa na napinga kwa nguvu zangu zote. Wasema kwamba Mashalavu karembo sana, kamependeza, kako vizuri, ila Masha kwamba Zuhura ni mzuri, hapo kaweka maudongo usoni, makope kama kunguru, meno kama shumleta, lakini wapi, hana uzuri huo. Wasema utakufa kwa wivu jamani, ila kweli sema mashallah, kapendeza, ila yuko vizuri kweli kweli. Ni baada ya kuona wa Sudan wamekuja, naye pia anapambana kuweza kujiweka sawa ili Diamond asiondoke. Wasema shingo sasa jamani imekakamaa kama ana wasema ni muongo sana, mbona Mungu anakuona. Mashalavu mzuri wa wapi? Unafiki tu jamani, yani asijilinganishe na pisi huyo, yani mambo ya photoshoot tu na kuposti mtandaoni, aache, itapendeza, aposti tu mziki ndio kitu kizuri. Ana mziki mzuri sana, lakini sio kwamba ni mzuri huyu dada, ni wa kawaida mno. Wasema acha uongo wewe pia, acha upumbafu. Kama Mungu wa mbinguni alifurahia uumbaji wake kwa kumuumba ZUCHU vile alivyotaka yeye awe sasa wewe ni nani? Kenge moja tu ambaye ukifa unaoza. Bora Kenyatta alikaushwa akawekwa kwenye jumba la makumbusho, ndio useme ZUCHU ni mbaya. Akamfyonza ovyo kabisa.
Nenda zako huko, Zuchu ni mzuri mno, uchawi wako na roho yako mbaya vipeleke huko kwenu, lakini Zuchu tunasema ni mzuri sana. Wasema tuacheni utani, Zuchu ni mbaya. Picha zako wasizielewi kama ni star au ni mtu wa kawaida. Umekaa loko sana, kikaragosi cha Mondi hiki. Watu wana mambo kweli kweli. Sasa namuita kikaragosi wa Mondi. Wasema chakula cha jirani na wewe ni msukule mjinga mkubwa wewe, utamhitaji mwenzako ni kikaragosi. Kuweni na akili basi, halafu kuweni na maneno, mjue maneno ya kuongea kwa watu. Sio unamuita mwenzako kikaragosi wakati mwenyewe ni mpuuzi tu usiokuwa na maana yoyote. Wasema njaa na kusumbua, hebu kaokote chakula kwenye majalala ule mpuuzi wewe. Wasema dada Zuchu, kwa kweli umependeza leo, acha nikupe tu maua yako mapema. Wasema fanya yote yanayofaa kufanywa na warembo, lakini usichore tattoo kabisa please. Wasema mbona kama ni Msudani hivi. Wasema kwamba wakikuongelea vibaya I will be by your side. Nakupenda sana Zuchu. Wasema kama kanavuta bangi hivi jamani, nyie stress ni mbaya, hazisikiki. Tajiri yuko bize na wa Sudan, maskini wa Mungu kapo tu sasa hivi kana lubaluba. Wasema kwamba oh no no no, Jesus, I don't want a peace. Wasema kwamba tangazo tangazo tangazo, Wife Material ni mwanamke, wanawake wote ambao ukiwaangalia lazima ujiulize huyu ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa Zuchu tayari ameshaingia kwenye sifa ya wife material. Ni mzuri jamani, tuacheni masiara, kapendeza, anavutia kwa kila kitu. Mimi nampenda huyu mtoto jamani, nampenda sana, leo, kesho, hata milele. Zuhura ni mzuri kweli kweli. Wanasema kwamba huyu ndo pisi ya Mondi sasa, ambayo Diamond hana ujanja kwake. Yaani Diamond akiambiwa Zuchu anakuhitaji sasa hivi, hata kama ni saa 10 usiku, utamwona Zuchu, Diamond anaenda. Huyu mwanamke ni mzuri jamani, tuacheni masiara. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu, na sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini stop nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Wewe sijui una maoni gani? Usisahau kulike na comments, lakini pia kama ukiona unaweza ukashare ili kuendelea kusupport sisi wana Together Online. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha. Chao.